Mpira ni kama maisha, usipochunga utateleza. Katika ulimwengu wa kandanda ambapo ushindani ni mkali kama jua la mchana na mashabiki ni wengi kama mchanga wa baharini, jina la Pedro limejipatia heshima na hadhi, si kwa bahati, kwa jasho na bidii ya kweli. Pedro alianza kucheza mpira akiwa mtoto mdogo mitaani, akitumia mipira ya plastiki, viwanja vya vumbi na viatu vya kawaida. Lakini kama wahenga walivyosema, samaki mkunje angali mbichi. Kipaji chake kilianza kung'aa mapema akiwa mnyenyekevu na mwenye bidii. Pedro hakuruhusu mazingira yake ya mwanzo kumzuia kuwa alikotaka kufika. Kwa sasa, Pedro ni mchezaji wa kiwango cha juu, akitamba uwanjani kwa kasi, akili na ustadi. Ana uwezo wa kulisoma bao kabla halijatokea, na pasi zake huwa kama sindano inayopenya ukuta. Wapenzi wa kandanda humuita mwana wa kazi, kwani kila mechi anaiweka roho yake mchezoni. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Na bila shaka Pedro ni chema kinachojiuza kila anapogusa mpira. Kando na uchezaji wake wa kuvutia, Pedro ni mchezaji mwenye nidhamu, anayeheshimu timu, mashabiki na mchezo wenyewe. Ni mfano wa kuigwa kwa vijana wanaotamani kufika mbali kupitia michezo, na yeye huamini kuwa kizuri hakikosi soko, na ndio maana kila siku hujifua zaidi ili aweze kuwa bora kuliko jana. Na siku zote mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye hamu ya mafanikio aangalie miguu ya Pedro inavyoandika historia uwanjani. Kwa hakika, Pedro si tu mchezaji, bali ni hadithi hai ya mafanikio, uvumilivu na ndoto zinazotimia. Katika dunia ya kandanda, anazidi kuwa nyota inayong'ara usiku na mchana. Na wahenga husema, mpanda farasi haogopi vumbi, na Pedro haogopi vikwazo. Yeye huchukua mpira, hupenya na hufunga. Na hii ni The Reminder, na mimi ni Rose Paul.